Tawala Roho wa Bwana, tawala. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ninaliinua jina lako, ninalitukuza mfalme wa ajabu. Wewe tu Yesu unaweza, unatosha, mfalme wa ajabu. Ni nani aliye kama wewe juu ya maisha yetu? Unaweza, unatosha, unastahili, mfalme wa mbingu na nchi. Sijaona aliye kama wewe, Mungu wa uzima. Tazama, umetuwezesha, umetulinda, umetupigania. Tumeuona uweza wako Mungu, umeuona upendo wako Yesu. Wewe ni Mungu unayetupenda kupita upeo, mfalme wa mbingu na nchi. Una upendeleo juu ya maisha yetu. Tazama, hata unaendelea kutunyeshea mvua wote, mfalme wa mbingu na nchi. Bwana, unaweza, unatosha, unastahili. Tazama, tuko mbele zako mfalme wa mbingu na nchi. Nashuka na kunyenyekea Mungu chini ya mkono yako. Nashuka na kunyenyekea mfalme wa mbingu na nchi, maana unastahili sifa yako Yesu. Sema kwa uimbaji, sema kwa neno. Mungu, tunahitaji tukakuone mfalme. Napozuru wengine usitupite kanisa letu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu lipitalo majina yote. Amina. Haleluya. Basi ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wetu wa sifa. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu nitaenda kuomba kwa ajili ya kipindi cha sifa. Takatifu Mungu uketie juu palipoinuka, Mfalme. Tazama wakati una muda huu Mungu, tunakwenda kukusifu na kukuabudu mwamba uzima. Katikati ya kipindi cha sifa na kukuabudu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu ushuke, utuhudumie, utuguse, utuponye, utugange mioyo yetu Mfalme. Kwa kuwa wewe peke yako ndiye mponyaji, wewe ndiye mgangaji. E Bwana, nami ukanitumie kama chombo chako tu, maana mimi si chochote bila wewe. Nahitaji ukanitumie kwa ajili ya kusanyiko lako, ukanitumie kwa jinsi na kwa namna utakavyo wewe. Niko tayari Bwana kutumika, niko tayari kufanya utakavyo wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, nikiomba na kuamini, amen. Haleluya. Basi kwa wakati unaenda kutoa taratibu, taanza Ebeneza, baada ya Ebeneza ushirikiano, baada ya hapo tutaingia kusifu kwa wote, tutaanza na tenzi na kuendelea. Karibu.
Mungu. Haleluya. Haleluya. Yes. Haleluya, haleluya.
Wewe ni Mungu usiyelinganishwa na kitu chochote. Wewe ni Mungu
Kama ilivyo desturi, tunaanza upande huu, tunakuja katikati, tunamalizia mwishoni. Sadaka ya kwanza kwa ajili ya ibada, sadaka ya pili kwa ajili ya Injili. Karibuni tumtolee Mungu.
wetu. Yamkini tumekulinganisha na kazi zetu, yamkini tumekulinganisha na shughuli zetu. Tumesahau ya kwamba wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Tumesahau ya kwamba ni Mungu usiyefananishwa. Wewe ni Mungu wa pekee mno. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwenye uwezo. Riko saya na mokai.
Basi tupungiane mkono hewani. Amina, na Mungu akubariki. Haleluya. Basi niulize kama kuna mgeni, maana kanisa letu linapenda sana wageni. Wewe uliye mgeni, naomba usimame tupungie mkono. Karibu mgeni wetu, simama na Mungu atakubariki. Amina, ubarikiwe, barikiwe sana. Karibuni mbele, mtusalimie kanisa wageni wetu, na Mungu atawabariki. Shangilia wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema, ameweza kunipa kibali cha kushiriki ibada Msalato.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati naondoka nyumbani, baba amewasalimia. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Nina majina mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Majina yangu ya kuzaliwa naitwa Sabina Letema, mwenyeji wa Msalato, mzaliwa na Mkulia, lakini kwa neema ya Mungu nikaa nimeondoka Msalato nikaenda mahali panaitwa Dodebo au Makupola.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neema ya Mungu tukawa tumehamia Gawae kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa majina yangu ukija huko Gawae naitwa Mama Mchungaji Hamisi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amina, Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tumaini Emmanuel, nimetokea Mvumi Misheni.
Amen.
Nitakuwa pamoja na
Amen. Tu kwa makofi matatu. Amina. Mungu awabariki wageni, karibuni sana. Haleluya. Chukue nafasi kuwakaribisha wale waliokuwa wamesafiri, karibuni msalimie kanisa. Wale waliokuwa wamesafiri, Mungu atawabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwakumbuka.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kipindi kifupi nilikuwa shuleni, nimerejea kwa ajili ya likizo fupi. Tutakuwa pamoja katika kipindi cha likizo. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu, nilisafiri salama kuelekea shuleni.
Amen.
Ni mara nyingine tena nasimama mbele yenu. Awali yote na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha sote kuwepo hemani mwake. Amen. Lakini ambaye tunamtegemea kila itwapo leo. Nimesimama mbele yenu kama kanisa kuwashukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Jumapili iliyopita nashukuru pia mlichangia, lakini pia na maombi pia. Baba, mama, nawashukuru sana. Kwa kweli mgonjwa wangu mpaka sasa hivi tunapoongea amerudi nyumbani, anaendelea vizuri. Na pia gari yangu na yenyewe, wenyewe walikuwa wanasema kwamba imenoki injini, lakini kuna fundi alifika akasema pana, ngoja tufungue injini. Akafungua akakuta kuna vitu kwa kweli vimefeli. Kwa hiyo kutoka milioni 3,600,000 ya kununua injini nilitumia kitu kama milioni 2, gari ikawa imekamilika, na tunapoongea hivyo iko nyumbani kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakachoomba kanisa ni kwamba tukumbukane katika maombi. Kuna wakati mambo yanakukuta, yani hata nafasi ya kuomba huwezi kuipata. Lakini kama kuna mtu yuko pembeni anasema Mungu mkumbuke yule mtu, Mungu akumbuke wagonjwa, Mungu akumbuke wenye mahitaji, kupitia hilo unapata unafuu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana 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 watu wa Mungu. Mungu awabariki. Tuendelee hivyo hivyo kupendana, kushikana mikono, lakini pia kutiana moyo. Maombi, unapokuwa unaomba ukiwa na amani ni akiba. Mimi kuna kipindi nilifikia hata nikipiga magoti kwamba naomba, nashangaa napigiwa simu. Sasa hapa tunafanyeje? Hapa kuna dawa inahitajika. Hapa sijui kuna nini. Hivyo utaomba hapo? Lakini kama kuna mtu ambaye anajua kwamba mpendo mwenzangu ana changamoto hii, unapiga magoti unasema mkumbuke huyo mpendo, mkumbuke mwenye uhitaji huu. Basi kupitia hapo Mungu anafanya nini?
Anajidhihirisha. Mimi ninawashukuru sana. Kuna walioniombea, kuna waliotoa mpaka pesa zao. Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana sana. Nina sadaka kidogo hapa ya kumtolea Mungu. Ni kitu kidogo sana, lakini lazima nimrudishie yeye sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nina mawili matatu. La kwanza, nadhani wote tuliingia hemani mwa Bwana, mmeona kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naongea kama mjumbe wa kamati ya ujenzi. Umeona tulipofikia hapo, tumesimama.
Sikiliza matangazo. Tangazo namba moja. Tangazo namba moja, wiki linaloanza kesho ni wiki la Pasaka. Amina watu wa Mungu. Wiki la Pasaka linaanza kesho. Kwa hiyo hapa kanisani tutakuwepo na semina ya siku 3 ambayo itaanza Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Na muda wa kuanza semina ni saa 10 kamili. Amina watu wa Mungu. Semina ya kanisa zima, sio ya baadhi ya washirika. Basi niombe mahudhurio yenu, mhudhurie kwa uaminifu ili tuweze kujifunza kwa pamoja na Mungu atawabariki. Sasa hivi washirika mnatia moyo sana kwenye mahudhurio ya ibada za katikati. Basi niombe hii semina jamani, asiwepo wa kukosa. Amina watu wa Mungu, kama mnavyojitahidi basi tujitahidi na kwenye semina yetu tuhudhurie kwa uaminifu. Na siku ya Jumamosi tutakuwa na mkesha wa Pasaka. Ijumaa hatutakuwepo na mkesha, tutakesha siku ya Jumamosi, na mkesha huu utaanza saa 3 kamili usiku, na msimamizi wa mkesha atakuwepo baba yetu mchungaji. Amina watu wa Mungu, tuje tukeshe. Yaani ukiona Pasaka ya mwaka jana na hii hapa, ukiona umefika ule muda ni mwaka. Kwa hiyo unazo sababu za kumshukuru Mungu tena kwa kukuvusha kuiona Pasaka ya mwaka huu. Na ibada ya siku ya Jumapili tutaanza mahali hapa saa 4 kamili asubuhi. Hatutakuwa na vipindi vya Sunday School. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo zingatie hilo. Wale wapikaji wa pilau zetu, hakikisha unapika mapema halafu unawahi ibada. Ibada isikufanye nani, pilau zisifanye ukabaki nyumbani ukaacha kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tuje kumwabudu Mungu aliyetupa uzima kuvuka mwaka tena kuiona Pasaka ya mwaka huu mwingine. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Selina Agostino, Mashemasi atakuwepo na Nkana David pamoja na Happy Victor. Tangazo namba 4, watu wa usafi, naomba tusikilizane kwa vile tutakuwepo na ibada Jumatano, Alhamisi na Ijumaa pamoja na Jumapili. Kwa hiyo tuzingatie siku zote hizi, mhakikishe mazingira yetu yako vizuri kanisani. Amina. Mtakao wasoma hapa, naomba uzingatie, uache shughuli zako uje ufanye usafi nyumbani mwa Bwana. Atakuwepo Musa Sagudi, Neema Yosam, Elizabeth Haruni, Melina Meshak, Donadi Paulo pamoja na Joseph Chacha. Niombe mzingatie hilo watu wa usafi. Alafu mpeane namba za simu kwa ajili ya kukumbushana. Ukiona mwenzako hayupo, muulize yuko wapi, sababu za msingi. Tangazo namba 5, watu wa sifa. Jumatano atakuwepo na Nkana David, Alhamisi atakuwepo Timotheo, Ijumaa atakuwepo Musa Sagudi na Jumapili asubuhi atakuwepo Jeni Ezekieli. Na tangazo la mwisho, niombe kundi namba 2, baada ya ibada hii asiwepo wa kutoka. Wewe ulioko kwenye kundi namba 2. Amina watu wa Mungu, Mungu awabariki. Nimefika mwisho wa matangazo haya. Muda huu nikaribishe mliochukua bahasha za mafungu ya 10 ninapomleta baba mchungaji karibu.
Aliyetoa sadaka ya shukrani.
Amen. Bwana asifiwe. Wasalimu katika jina la Yesu. Basi tunaomba watu wote tusimame, wakati wale waliokaribishwa mbele wapite, tuweze kuomba Mungu wetu. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana, Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo uliweza? Yesu, je, kuna neno gumu lolote Bwana usilo uliweza? Tufunike macho tuombe kwa Bwana. Baba yetu mtakatifu, mtakatifu Bwana Yesu, tunakuja kwako tena kama ambavyo tumeingia tangu asubuhi. Asante kwa uwepo wako hapa nyumbani mwako. Pokea shukurani, mchungaji mkuu Yesu. Nastahili yote yaliyotendeka hapa ni kwa utukufu wako. Watumishi wako Bwana toka kona mbalimbali za mji huu umewakusanya mahali hapa kwa kusudi maalum kwa ajili yako. Bwana, tunakurudishia utukufu kwa mkono wako tumeonana ndugu na ndugu hapa, ni wewe umetuleta. Tunasema asante Mwokozi wetu Yesu. Na watumishi wako wamekusanyika, hawajaja mikono mitupu nyumbani mwako. Wametii neno lako Bwana, na kwamba wasije mikono mitupu katika nyumba yako. Tazama watumishi wako, baadhi yao wameleta sehemu ya 10 ya vile vingi ambavyo umewapa tena, ee Mfalme. Wengine wameleta sadaka ya ibada, wamekwisha kuweka katika chombo chako, ee Bwana. Wengine shukrani, wengine michango kwa ajili ya kazi yako, na wengine wametoa sadaka kwa ajili ya kuwafariji ndugu na jamaa walio katika changamoto mbalimbali. Bwana, tabia hii yote waliofanya ni tabia yako Mungu. Sasa onyesha mvua, wabariki maisha kila mmoja, waponya watoto wao. Wewe ndio wa kwanza na sisi Bwana tunafata kama ambavyo umetuagiza. Kwa kuwa watumishi wako sasa wametii neno lako. Kwa kuwa na wewe umesema kila atakayetenda sawa na neno lako atakuwa mtu mwenye akili, kama yule ajengee nyumba kwenye mwamba, wala si katika mchanga. Kwa kuwa sasa wamefanya hivyo, baraka yako Bwana majeshi inayotoka juu ikae pamoja na kila aliyetenda jambo moja zuri kwako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai mtakatifu, Bwana wa utukufu, awafunike wao na nyumba zao na watoto wao na kazi zao, e Mungu, na mashamba yao na biashara zile wanazofanya wengine na mifugo yao ile wanayoizungukia na kuifuga. Kwa jina la Yesu Kristo ikalindwe na kuponywa na wewe Mungu. Zaidi ya yote, miili yao hii ambayo saa nyingine huharibika, sasa iendelee kuwa na uzima tele, kwa kuwa umekuja wewe na uzima Bwana. Wajapougua wapone mapema na waendelee na kazi zao siku zote. Shetani anayeharibu afya na mambo mengine yote ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Bwana, sadaka hizi ni mali yako, zitakase na kuzipokea e Mungu, na zile baraka zikae na mioyo ya watoto wako. Katika jina la Yesu wabarikiwe, na kila jambo litakalosimama kinyume na maisha yao Lisifanikiwe kamwe katika jina la Yesu Mwokozi. Useme amen. Asante sana, tunaweza kuketi kule na wengine wakati wanaendelea kuweka sadaka hizo. Bariki sana. Na wageni wetu ambao mmetusalimia kutoka sehemu mbalimbali, karibuni sana. Mungu awabariki. Nawapenda kama ambavyo ametangulia kusema wenzangu. Amen. Yes, hapa ni Msalato. Kwa hata kama siku nyingine umerudi kule kwako au kule unakoishi, basi hili kanisa lina mtandao YouTube, unaweza ukafuatilia vipindi vyetu, ukaendelea kusikia neno, kusikia uimbaji, kusikia mambo kadha wa kadha katika nyumba ya Mungu. Ukiweka channel yetu inaitwa EAGT Msalato. Jumapili asubuhi kama mlivyoelezwa, tunakuja hapa tunamalizia asubuhi. Jioni wote mnatembea mle nyumbani. Jumamosi amesema Jumamosi jioni mkesha. Nao mkesha utofautishe. Mwingine hata kutangaza hivi haelewi kabisa. Ndio kwanza siku hiyo atakuwa tu yuko kwenye godoro. Ulimwengu mzima huko huko na huko wanashangilia. Halafu hana kikwazo ujue. Yaani hana kikwazo kwamba kama alivyosema ndugu yako, labda mume wake hajaokoka au mke wake hajaokoka. Lakini hata wale ambao hawajaokoka wanaotaka wanazuia watu kuja kanisani eti kwa sababu yeye ndio amemuoa au ameolewa au baba wa familia au nani, Mungu huwa anafika mahali anachoka. Kuna mtu mmoja zamani aliokoka, alafu ikawa mwanamke anamtilia ngumu hiyo mikesha na nini. Siku zikaenda, yule bwana akaabudu kwa tabu, Mungu akaona isiwe neno, isiwe neno. Basi yule mwanamke na kujilemba kwake na dini yake, maana alikuwa hajaokoka, alikuwa na dini yake, akaja akafariki. Alipofariki tukaenda tukamzika. Tulipomzika yule bwana akabaki mgane kwa muda mchache. Alafu baadaye akapata mwanamke Dodoma hii sehemu nyingine, ikafungwa ndoa ya kutosha. Siupige makofi kwa Yesu. Ilipofungwa hiyo mpaka sasa mwanamama yule yu kanisani na mwanababa yule kanisani, wote wako vizuri. Sasa hakuna jaribu litakalosimama siku zote, mlango lazima uwepo, afanyaje? Kutoka. Asante sana. Kwa hiyo Mungu atubariki. Kama ambavyo umeambiwa, hii mzee Javius tunamwona yupo na mkewe. Mkewe alitutaarifu kwamba miongoni mwa familia za askari katika upande wa kwao kule kuna mama wa askari au mwanamama wa mke wa askari mmojawapo kule waliko alifariki jana. Kwa hiyo leo wako kwenye msiba, lakini Javius atakuwa safari, si ndio? Ila mama Javius yuko kwenye msiba pale. Shemasi Happiness, Victor yeye yuko safari da kwa matibabu ya ndugu yake kwenda kufanyiwa matibabu kule Dar es Salaam. Kambi ya kina mama mwezi wa 4 tarehe 28. Wakina mama semeni amen. Kwa hiyo hiyo michango inayokusanyishwa hapa ndio inaandaa kambi. Mkurugenzi hapa alikuwa ananiambia kwamba alikuwa amenikalisha kule. Ananiambia hivi wale waumini wanavotoa pale zile michango, kwani kuna mafanikio ya kanisa letu hapa kuwa tayari wamemaliza michango yao. Katibu, si unaangalia kitabu? Baadaye mjulishe mama hapa kwamba kama hamna basi afuatiliwe ni mwanamke mmoja mmoja. Amen. Kwa hiyo tuandae kambi. Mpe mkono jirani wenyewe akina mama, ambie tuandae kambi yetu. Tukajifunze mambo huko. Wale wanawake wasioenda makambini ndio wasumbufu kule majumbani. Na wanaume ambao hawaendi makambini ndio wasumbufu kule majumbani. Na vijana ambao hawaendi, wa kike na wa kiume hawaendi kwenye makambi yao ndio wasumbufu. Mimi nakwambia kabisa. Hana knowledge yoyote kuhusu kukaa na mke.
Kuishi na mume anaijua tu ile ya mababu. Kijana ndio ulikuwa unawakumbusha sasa, unapoolewa tuliza moyo, unapooa tuliza moyo, upate aliye sahihi, mwenye imani isiyokuwa na huyo. Unamwambia unaenda wapi sasa? Hamna kwenda kwenye jeshi. Unakaa unatulia upate sahihi. Sivyo vijana hawana knowledge. Kule kwenye kambi wanafundisha uchumba, uendeshaje mpaka ndoa. Asubuhi na mchana huu neno la Mungu siku ya leo alishaanza kulifundisha yule mtumishi wa Mungu aliyefundisha Sunday school. Linahusu unyakuo kwa kanisa. Unyakuo kwa kanisa. Mhubiri wa kwanza kwenye shule ya Jumapili alianza kuzungumza kwamba mzazi yule akampokea ile binti akamkaribisha nyumbani. Kumbe ni mfano wa vile ninyi mnaokuwa mmeokoka mtakapokaribishwa na Yesu, pokelewa na baadaye kukaribishwa nyumbani kwa Yesu. Kwa hiyo sasa unyakuo wa kanisa. Maandiko yako haya hapa, nitaje alafu then nitasoma kwa pamoja tuendelee ili tukomboe wakati na viongozi wetu waendelee pale mbele. Unaweza kuandika Luka sura ya 21 mstari wa 34 hadi wa 36. Luka sura ya 21 mstari wa 34 hadi 36. Wale wengine wanafungua kabisa. Wewe mwingine unafungua usiandika andika. Ukishaandika hiyo unaandika Yohana 14:1 hadi 3. Yohana 14:1 hadi 3. Ukishaandika Yohana 14:1 hadi 3, unaandika Yakobo 5. Alisoma ndugu wako muda ule anatufundisha Yakobo 5 mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa sura ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Ukishamaliza hapo kuandika, tunaandika tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Baada ya hapo unaenda waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Umeona eh? Sasa haya maneno haya ndiyo yanayozungumza kuhusu unyakuo wa kanisa. Na pengine tusiyasome yote, nimekutajia tu. Lakini tunaweza tukasoma Luka, ni kitabu cha kwanza niweza kukitaja tukisome. Karibu wasomaji wasomaji. Luka sura ya 21, 34, 36.
Nitasoma Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 34 mpaka 36, inasema: Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Amen.
Amina. Basi tumshukuru tena Mungu. Baba Mungu, asante kwa muda huu wa neno lako takatifu. Asante kwa kila roho na moyo ambao upo hapa. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili yangu mtumishi wako. Simama nami sasa muda huu, nitie nguvu, nianze na wewe. Roho Mtakatifu useme nasi hata mwisho. Katika yote yatakayotendeka, utukufu na heshima ni zako wewe. Tukiacha mikono mwako katika jina la Yesu, amen. Mwandishi Luka anazungumza kuhusu hii tukio la unyakuo wa kanisa. Na anapozungumza hakuzungumza hivi hivi, wanasikia kamaliza mwendo mtoto wa fulani.
Inakaeje hapo? Utamfanyaje sasa Mungu? Jamani, Bwana asifiwe. Lakini yote yakifanyika kwa unyenyekevu, mkono wa Bwana utatangulia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo masumbufu ya maisha yapo. Mimi siku zile nilipookoka kama kijana, kama bahati hivi, nikaa nimefika kwenye level ya kutaka kuoa. Nikipiga hesabu za hela zangu ni 8,000. Kwa hiyo nataka kuoa nikalipe mahali. Sasa nafanyaje sasa? Sasa hapa kanisani mwenyekiti wa vijana, inabidi watoto wa kike wa kiume wanaookoka walelewe na mwenyekiti, hakikishe wapo wanaendelea, vipindi vyao kanisani vinaendelea. Mimi nikachagua kikazi fulani kule mjini, wanaita pale soko kubwa lile la majengo, majengo hapo, pata duka kubwa tunauza hapo. Basi halikuruhusu kwenda kanisani, hata ni kujichafua tu na mafuta na maunga ya ngano kupima. Moyo unafurukuta, leo ibada hamna cha kwenda ibadani. Bwana walio wake huwa hawaachi, sema amen. Nikasikia sauti inasema kwenye redio inapiga wimbo Mushi kama na wimbo ule. Unao Mushi au utupa? Mushi yuko hapa leo? Mushi yupo? Maana nilimuona vibaya. Siku moja aliniwekea hapa, aliposikia tena nimetoa ushuhuda akawekea. Waimbaji walisema, unafikiria nini? Ulimwengu una shida, unajisumbua bure na mambo ya ulimwengu. Kanisani ulikuwa unategemewa sana. Sasa ilivyoimba vile, Roho wa Bwana akasema, ile CGM, ile vijana wote kanisani umewaacha na nani? Leo unabadilisha pesa tu na mafuta watu. Kachagua kurudi kwenye CGM. Kwani sikuoa, si huyu hapa mama yupo. Bwana asifiwe sana. Mpe mkono mwenzako, mwambie usisumbukie maisha. Uyasumbukie kwa kiasi na ufahamu. Bwana anasema kama yeye hata kusimamia, hata ukikazana utakula hasara kila siku. Au unasemaje? Huwezi kupata faida yoyote tu katika yote. Kwa hiyo usumbufu wa maisha. Sasa neno unyakuo linamaanisha kuondoa. Basi ngoja niende kwa mtiririko, maana hapa katika kuhubiri. Sasa ngoja nifundishe. Neno unyakuo linamaanisha kuondoa. Bwana asifiwe sana. Ukisikia tunazungumza leo kuhusu unyakuo, maana yake kuna maana ya kuondoa. Kuondoa. Na ili kuona ni kuondoa kweli, mifano ya watu walionyakuliwa ipo kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Bwana alishatanguliza mifano kama sio mingi, ni hiyo miwili imeandikwa kwenye Biblia kuhusu watu waliokuwa wanaishi. Tuko pamoja hapa? Watu walikuwa wanaishi kama sisi, alafu wakaja wakanyakuliwa, hawakupata kaburi ya kuzikwa mpaka sasa. Wa kwanza ni Henoko, Ebrania 11:5, ulisoma Joseph. Ebrania 11:5, na wa pili Elia. Utamtafuta kwenye vitabu vya Biblia. Ebrania 11:5.
Biblia inasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Na habari hii utaisoma Mwanzo tena pale sura ya 5, hiyo hiyo aliyosoma Jose. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 24. Utaiona hapo habari hii ya mtu mmoja anaitwa Henoko. Yeye aliishi siku zake, alikuwa na shughuli kama zilivyo nazo sisi na zaidi labda pengine, lakini siku zake zote aliishi huku akijitahidi sana kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu ili aweke funzo la kwamba kuna siku ya watu kuja kuondolewa kwenye dunia hii, akaona amchukue Henoko ampeleke kule juu.
Ni mtu pekee Henoko asiye na kaburi duniani. Ambie Henoko ni mtu pekee asiye na kaburi duniani. Au sivyo? Sivyo hivyo? Na mwingine tumemsema nani? Elia. Walinyakuliwa. Huyu Henoko, Biblia inasema Bwana akamtwaa. Sasa kunyakuliwa sisi ni kitu muhimu sana kinachokuja mbele yetu. Ngoja tu tuwafundisha kanisa na tunakumbushana, maana sasa ulimwengu wenyewe unawapa watu habari za matumaini. Kuna siku moja kwenye simu yangu karibuni hapa message ikaingia inasema, Freemason inakukaribisha ujiunge, upate utajiri, upate fedha, sijui majumba, sijui nini, namba hizi hapa bure. Hivi kitu kama hicho ukisikia kinakupa pressure. Mtu wa Mungu havikupi pressure, sema amen. Eti ujiunge upate utajiri wa pesa, kumiliki pesa, kumiliki majumba, kumiliki. Kwani kwa Bwana hayapatikani? Nyumba kwa Bwana inapatikana. Fedha kwa Bwana fanyaje? Inapatikana. Jamani, kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata kasema hii, pamoja na vyote Henoko alinyakuliwa akaviacha. Na nini inayo sifa ya kuonyesha Henoko alinyakuliwa? Kwa sababu alikuwa amempendeza nani? Mungu. Hivi tunapoishi tunapaswa kumpendeza nani? Mungu. Kama hutaki kumpendeza Mungu, unaacha tu wewe kutokumpendeza Mungu wewe, alafu utaona majibu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na Mungu huwa hanaga kelele. Kwa hiyo Henoko akanyakuliwa, Elia akanyakuliwa, wako huko juu. Sasa nataka uandike muhimu kuelewa hapa, nataka uandike muhimu kuelewa. Uelewe mambo haya kuhusu unyakuo, alafu utafika pale mbele. Muhimu kuelewa. Moja, ni muhimu kanisa kama hili, ni muhimu vijana wa kiume, wakina mama, watu tunaosema tunamcha Mungu, ni muhimu kuelewa yafuatayo. Muhimu kabisa kuelewa au kujikumbusha. La kwanza, wasema wakati wa unyakuo Yesu Kristo ataishia hewani. Muhimu kuelewa hilo. Wakati wa unyakuo Yesu Kristo ataishia hewani ili kukutana na watakatifu wake. Hilo ni muhimu kuelewa. Sinaongea kuhusu kuondolewa hapa duniani na kwenda sehemu hewani. Yeye hatakuja humu, tembee humu. Kwanza atatembeaje? Watu tuko wengi. Wanakuja kunyakua ulimwengu mzima. Kwa hiyo lazima akae tu huko tu juu ili wanaoenda sasa waende. Hebu jaribu kupiga picha hii. Yeye ataganda tu kule juu. Halafu akishaganda tu kule juu, kama watu leo wana mamlaka matrafiki wakisema tu hivi, ukinyosha mkono, magari makubwa pengine kama mama tena kadogo kadogo kana mamlaka, kikinyosha hivi skani kubwa na matela yake linasimama linaenda. Na yeye akisimama pale alafu akasema basi, akitamka neno lake tu, mwanze kuja wote watakatifu. Kwa hiyo kila mtu ataanza kutokea mahali alipo. Kwanza wa kwenye makaburi, waliokufa wameokoka. Makaburi ya ardhi zitaanza kutikisika, watatokea. Wakishatokea, yeye anajua watakapokuwa wametokea, wako kwenye uso wa ardhi, ndiposa waliokuwa wako hai wametukuta tunaendelea kulima, na sisi tunabadilishwa sasa hiyo. Sasa wote tunaanza wapi kwenda wapi? Pale alipo Kristo, na yeye atakuwa amepanua mikono yake hivi ili twende tukamlaki. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwanza mhubiri amesema anaumia sana Wa unyakuo kama atakuja, halafu wengine wanafanya nini? Wanabaki. Sasa kama yeye anaumia, je, wale wanaobaki? Jaribu kupiga picha anga hii ya hewa hii open space hii, unaona inajaa watu huku wanaenda kule, afu kiangalia kule ule pengine, na hapo wanaomuona ni wale waliookoka peke yao. Lakini mwingine ambaye mpaka leo ni bingwa wa maisha hataki hiyo, hawezi kumuona kwa sababu atakuwa yuko kwenye mawingu, ameketi kule, amepanua mikono hivi, alafu watu wataanza kurush kwenda juu. Tunangojeana. Siliwahi kuambia kule mbinguni usifikiri watu wana mwingine ana tumbo refu, mwingine huku nyama za nyuma zimeongezeka, mwingine kule mbinguni haio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni wote saizi moja. Hakuna jinsia kule. Wote kama malaika. Kwa hiyo watu watakapofufuka watakuwa wamebadilishwa, wana miili mingine, wanapanda kirohoroho kwa saizi moja. Parapanda kule inafanya inapigwa. Wewe kusikia watu tunaomba tuweke tarumbeta zitupigie kwenye harusi, hizo zinapigwa ovyo ovyo, zenyewe zile zina anatwaliwa anaenda na bila kurudi nyumbani kwake, na alivyonavyo vyote, pesa benki ameacha, na hayo magunia ameacha, na kila kitu ameacha, anaondoka. Huyu naye mwingine anabaki na hayo makorokoro ya kwake na haya wote anabaki naye, anapeleka wapi? Hayo ni mambo ya mbele. Mwambie mwenzako mambo ya mbele yanakuja karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Kwa hiyo ile injili za utabarikiwa pata magari, magari yatakuja tu, majumba yatakuja tu, nini itakuja tu, lakini uko katika hali gani? Maana magari wenyewe mbinguni. Mimi langu liko hapo kwanza, hata wewe unaona mimi natamba nalo hata humu. Mtani kwenye nyumba za watu, wala sina mpango. Sasa huyu mzee hapendi kuendesha gari. Nikakuta juzi wengine wanasema, wewe yani hapendi kuendesha gari. Hapendi kuendesha gari. Yaani hiyo gari nilikuta nini? Bwana asifiwe sana. Wala haimo hata kwenye damu. Kulingana na muda wake upi unasemaje? Au vipi shemasi? Hiyo si jambo zuri. Kama zuri mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hapa unaona tumejaa hivi. Haki ya Mungu subiri wewe nikuruhusu hapa. Wakitoka hapa kutoka hivi, tukirudi jioni watu 15. Miongoni mwetu wengine haijulikani, maana kutoka nyumbani walishapanga kwamba ikifika jioni tunaenda kuabudu mara moja, ikifika saa fulani anatumbukiza mambo yake fulani. Walishatumbukiza wengi mambo kabla yao. Shida tu hujapata ripoti kwamba walipata hasara gani. Mmenielewa jamani? Hujapata mshindo nyuma, mrejesho, feedback ya kwamba walipata hasara gani walipokuwa wanatumbukiza mambo yao ya kwao kwenye muda ambao haukuwa pengine wa kwao. Mungu atusaidie. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni tukio nini jamani? Hapo nasema uelewe ni tukio nini ambalo hata vyombo vya habari vya ulimwengu vitatangaza ya kwamba mnamo muda fulani, wakati huu wa leo, kumeonyeshwa kwamba wale watu waliokuwa wanamcha Mungu katika roho na kweli hawapo. Maana sasa ujue anga siko iko open hii, watu wakafa wanapata, wengine wanaweza kuwaona wanaenda, lakini wasimuone yule kule wa kwenye mawingu, wanaona tu mshindo. Kwani ukiona mandege ya za kuruka kunguru nini zikipita hapa huzioni? Sasa kama kunguru hivyo, sasa ulimwengu mzima watu wanajaa, wanatoka chini makaburini, wengine wanabadilishwa. Hapa patakuwa na sura gani? Kwa hiyo itakuwa ni tukio kubwa ambalo watu wataona na watafahamu kwamba kama amebaki anajua kabisa nimebaki, kama anaenda anajua kabisa naenda. Bwana asifiwe sana. Itakuwa hivi. Kwa hiyo wengine Watabaki na kazi zao, maana kazi zitaendelea. Watangazaji wasio na Bwana, waandishi wa habari wataendelea kusoma siku hiyo, maana hakutakuwa giza. Kama unatokea hali labda pengine ya yoyote, lakini baadaye itatoka jua itawaka hivi hivi tu, alafu atatangaza. Kingine kwamba kila mtoto ambaye hajajua mema na mabaya wa nyumba yoyote, hata ya mchawi kupindukia, naye atakuwa hayu. Kwa hiyo kutakuwa hakuna watoto. Nao wamebadilishwa, wamekuwa tu. Siku moja zamani nilipookoka nikawa nawaza mwenyewe hivi, roho ya mtoto mdogo mchanga na roho ya mtu mzima kikongwe, nyingine ni kubwa kwa umri, nyingine ni ndogo. Nikapata ufunuo kwamba roho ni roho, hata ya mdogo ni ile ile. Bwana asifiwe sana. Ukubwa unaonyesha mwili wako na kuzaliwa kwako. Mwili wako kwamba umekaribia kuzeeka, usoni umeanza kujikunja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo lakini baada ya hilo ni mwili kudondoka ti, inabaki roho. Na ya mtoto akidondoka ti, naye ni nini? Ni roho. Zinavaa zote. Kule mbinguni hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Wote tuko sawa. Roho zote za Bwana zenye mwili mmoja, itikadi moja mbinguni. Kwa hiyo mngedharau watoto, Yesu akaja akakuta watu watoto na wenyewe wamemuona, wanamkimbilia, wanaweza wanaenda ile wenyewe watu wazima wanajua sisi watu na umri zetu bwana. Watoto kaeni bibi. Sasa wajeni watoto wadogo waje kwangu, na ufalme huu wa Mungu ni wao. Sema amen. Hii mwili tu ndio unamtofautisha, ni nataka kujenga baa wewe. Kosi. Lakini wewe na mama nani msipokaa vizuri mtashangaa kesho mshajenga baa kubwa na mdundo kujo kujo kujo. Wale. Nasema ndio sisi, ndio nyinyi. Jamani, Bwana asifiwe. Ni tukio aliye na mume na awe kama hana mume, aliye na mke na, kwa sababu watu wanatabia hayo, wanashangaa kesho amebaki peke yake. Sijui naona eh? Mimi na watoto, mwingine hana watoto. Hata yule mwenye watoto amezaa, wengine wanasema tunaoa wake 10 10, wanne wanne, sio ngapi ngapi, wote wanazalisha, wote wanazalisha, inakuwa tafrani. Sasa akija mwenye nao atawatoa wote, alafu wewe ulikuwa unazalisha unafanya unabaki. Kuelewa kwamba Bwana Yesu atarudi kuchukua kanisa wakati wowote. Bwana Yesu atarudi kuchukua kanisa wakati wowote. Yaani hiyo ni vizuri kujua, ni wakati wowote. Sio kuna mwaka moja, dini moja ambayo imekuwa dini ya uongo duniani katika miongoni mwa imani zilizopo Tanzania, sitaitaja. Yenyewe ilikuwa ina, ukisoma kwenye dini za ulimwengu utaikuta kila baada ya muda fulani mkuu wao alikuwa anatangaza kwamba Yesu atakuja tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Dini hiyo ipo. Mmoja watu katika kuhubiri asubuhi ameitaja. Katika kuhubiri hapa asubuhi alitaja, kama ulikuwepo Sunday school. Ipo. Sasa kutajwa hivyo miaka nenda rudi wanataja tarehe na mwezi na mwaka. Tarehe na mwaka mpaka imekuwa dini ya uongo. Mpaka sasa. Anatamka tarehe eti na mwaka. Kasome wewe kitu kinaitwa dini za ulimwengu, utakuta maimani ya watu yalivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo atarudi wakati eti jamani anakuja lini? Kwa hiyo kuwa tayari ni muhimu, sema amen. Kuwa tayari ni hata kifo kinakuja wakati. Watu wengine washakaa wakasema tunatembea na kifo kila siku. Mama, muda wako umeisha. Bwana awe na wewe.
Tunatembea na nani? Kifo. Silikwambia mchungaji mmoja juzi alikuwa ana kanisa, anachunga, ana bodaboda yake, kapanda anaendesha, akakutana na ajali pu. Yaani akakutwa na ajali pu, akafa pale pale. Amezikwa hiyo Jumamosi iliyopita, sio ya jana. Sikiliza mtu wa Mungu. Kristo anapokuja kule hewani achukue watu, anaweza kuja wakati wowote, tunatakiwa kujua hivyo. Waibrania sura ya 9 mstari wa 28. Waibrania sura ya 9 mstari wa 28, Wafilipi 3:20. Waibrania 9 mstari wa 28, Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20. Soma. Atakuja wakati wowote. Na ndio maana tunatakiwa kuwa makini. Makini, tunasikia habari za wengine mnagombana huko majumbani, makelele. Soma mtumishi, soma.
Wafilipi 3:20 inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Sawa. Sawa.
Amen.
Yaani wakati inatakiwa unaishi unatazamia kwamba kwa sababu wenyeji wako ni wapi? Sijui mnaelewana. Wenyeji wetu sisi ni wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kutoka huko mbinguni tunamtegemea, tunamtazamia. Tunasemaje kutazamia? Maana kila siku ambavyo tumeinua shingo na macho kwamba hapa ni wageni. Sio ulisema wewe, hapa ni wageni, kule nyumbani kuna Bwana anakuja kutufuata. Kwa hiyo tunamtazamia kila wakati. Kwa kiu, kama vile mtu umeenda stendi, unasubiri basi linataka kutoa huko likulete Dodoma. Unaona unapokuwa na kiu ile, kiu ile ndio inayopaswa tuwe nayo, kwa sababu wenyeji wetu sio hapa. Yaani kwa kweli hapa sio kweli. Ila unaonaje? Si unaona kweli? Jamani, Bwana asifiwe. Watumishi, si mnaona hapa ni kwetu? Yaani wasi bila kujikumbusha hivi, mbona kila mtu anaona hapa ni kwetu? Ndio maana tuwakumbusha jamani. Yaani nikiangalia wote hapa, yaani mnaona hapa ni kwenu. Yaani nikiwaangalia vijana kama wale kule wote, wanaona hapa ni kwao. Sasa kwa sababu naona hivyo, neno linataka ujue ya kwamba hapa ni mgeni, wenyeji wapi? Ni kule juu mbinguni. Alafu kutoka huko kuna mmoja anakuja, tunamtazamia. Yaani uishi hivyo, uishi hivyo kwamba kuna mmoja kule kwetu, kule juu kule kwetu anakuja mtu, tutamtazamia. Kama vile unaandika barua, naomba ombi, zile zile barua kuna vile wewe na nani, naomba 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 sio kitu gani kitu gani kitu gani, barua ya maombi. Alafu naandika pale nategemea au natazamia majibu mazuri kutoka kwako. Unabaki na kiu, unasubiri wanakujibu hivi. Hamjai kuandika barua nyinyi watumishi? Wewe na mimi ni wakina nani? Au nafikiri wewe na mimi ni wakina nani? Yaani na Bwana akiamua, hawezi kusema na vitoto vidogo vidogo bado vinategemea. Sijui na nini, hiyo haipo hiyo. Sijui nimefunga ndoa jana, hiyo haipo hiyo. Sijui mimi na tunapendana, hiyo haipo hiyo. Sijui mimi mchungaji nachunga kanisa, hiyo haipo hiyo. Kuna mwingine alikuwa anahubiri kama hivi akalegea nguvu kwa hii. Hapa ni wapi? Hapa tuko ugenini. Bwana asifiwe. Nyumbani kwetu kule. Kule nyumbani tunamtazamia mmoja anafanya nini? Ana? Hivi neno limesema tunamtazamia kule anakuja. Sasa wewe ishi kieboyebo. Ishi ovyo ovyo. Wewe ishi ovyo ovyo. Ugenini. Ishi ovyo ovyo ugenini. Alafu wakati umesahau unataka kurudi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuyajue haya. Bwana asifiwe sana. 4 4 4 4 4 la kujua wale watakaokutwa tayari watanyakuliwa. Wale watakaokutwa tayari watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Unajua ulimwengu hii maisha unaoishi hapa sio dhiki kuu hii. Wale watakaokutwa tayari watanyakuliwa Watakayekutwa tayari watanyakuliwa. Atanyakuliwa kabla ya ziki kuu. Yaani Mungu ni wa mipango jamani. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 1:11. Mungu ni wa mipango. Si maisha hayo mnayoishi wakati mwingine yanawaliza, kwa sababu vile vipato mlivyo navyo havitoshelezi mahitaji yote. Na dunia hii waliomkataa Bwana watakuwa tayari walishagongwa mihuri, wana namba 660 na ngapi? Na sita. Na katika unyakuo watabaki. Sasa wakibaki hao, ujue sasa hivi kinachofanya tuwe kama tuna maisha kama haka kaweni ni Mungu Roho Mtakatifu ambaye yupo, si ndio? Itakuja ziki ambayo haijawahi kuwepo tangu dunia imeumbwa na hata mwisho wake. Itawaliza wanadamu. Na boss atakayekuwa anatawala atakuwa ni mpinga Kristo. Hakuna kuuza, hakuna fanyaje kununua. Mpaka mtu ana namba hiyo mia ngapi? 600. Maana yake amejisajili kwamba yeye ni wa shetani milele na milele. Mwambie mwenzako najisajili leo na kitu gani? Maana usajili ni mwingi. Muulize mwenzako najisajili na vitu gani? Maana usajili ni mwingi. Jisajili na njia zilizonyoka. Mwambie mwenzako hivi. Angalia vitu vya kujisajili, sio tu kila kitu niandike na mimi niandike. Na siku za leo tunasajili kwenye mfumo. Mambo mengi yako kwenye tehama, kwenye mfumo. Na inawezekana hata hiyo 666 labda ya watu wanaweza kuja kujisajili bila kujua. Anakuta alishanyukwa tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Dunia kwani ni nyumbani? Dunia ni hapa, sio nyumbani kwetu. Mimi nilikuja kuona dunia kwamba sio nyumbani. Siku zile tulikuwa tumezoea unanunua TV, ukiinunua ukiweka hapa, ili mradi uwe na umeme, ukichomeka inaanza kusoma, eh? Soma ukiwa na haya DVD nini, ukichomeka chomeka inasoma. Wakasema unafika wakati tunahama. Tunahama nini ile ilikuwa inaitwa? Analojia, tunakwenda nini? Digital. Wewe ulikuwa wapi siku hizi? Dunia ina wenyewe, piga makofi kwa Yesu. Dunia ina wenyewe. Yaani wakiamua hapa kusema kitu fulani, unashangaa wewe huku huna chochote, ni bendera fata upepo. Ina wenyewe yani. Inaweza ikapeleka watu wakajikuta tu wanaibukia, maji yalishawafika hapa. Wanasema tunahama. Kwa hiyo walipofanya yaani ma TV ya kichoko yakabaki yamekienua. Basi wameleta hizo za unaweka za vingamuzi sio na nini ili ulipe moja kwa moja ndio uangalie. Ila wenyewe hospitali mlikuwa mnaenda tu ovyo ovyo pale zamani, unaenda tu hospitali unadungwa sindano pewa madawa. Leo watu wanataka uingie kwenye mfumo wa bima ya afya, si ndio? Kama huna, andaa hela nyingi sana kwa ajili ya matibabu yao. Sasa okay, kama ni hivyo, yule akija akasema okay, basi mtu upati, ina maana huduma zingine automatic mpaka sasa, kama huko kwenye bima utagharamia mwenyewe, si ndio? Sasa itafika mahali utawaambia tena mwenye wasiye na bima sasa asisogea. Japo serikali kazi yake ni kubwa, moja ni kutenda haki sawa kwa wanadamu. Sasa Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna andiko nataka kusoma mimi, nafikiri nimebaki dakika 10 hapa nimalize. Soma basi chako. Soma soma. Nilikutajia andiko Matendo 1:11.
Matendo 1 mstari wa 11, Biblia inasema,
Hamna 11.
Matendo 1:11, Biblia inasema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Hebu soma. Sawa.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Hiyo ni ahadi. Pale kwenye nani hapo kwenye neno andika ahadi kwetu pale. Ni ahadi yetu kwamba kama alivyomwona aenda zake juu atakuja vivyo hivyo. Toka huko atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana watakatifu, alafu atakuja kabla ziki haija. Unaona upendo wa Mungu, mwambie mwenye nimeuona upendo wa Mungu kwenye maisha. Yaani Mungu hapa anatupigia hesabu. Akiona wakati wake umefika anakuja kututoa tuliona imani. Ndio maana usihusanishe kwamba kikanisa hiki, kikanisa hiki, husanisha Biblia inasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iamini Biblia alafu kusanyike na wenzako wanaoiamini Biblia halisi. Watu wenye kuchanganya changanya neno la Mungu na mabigwashi. Pengine we Mungu aruhusu ziki kubwa, hamuna. We kuwe eti utawala wa miaka 1000 wa Yesu, hamuna. Yaani hapa utawala wa miaka 1000 mizuri tunapoendelea. Yaani tunapopata marais wa nchi yetu ndio tunapata maisha. Hamna, hamna. Utawala bora anaweza kajenga barabara hiyo, watajenga, wataondoka hawajamaliza kujenga. Miaka yao iza imeisha au muda wa kuishi umeisha. Hii dunia mwenye kuijenga ni Mungu. Sema amen. Na mwenye kuibomoa ni nani? Ninakufanyia usalama. Ni chombo neno la Mungu. Ndio maana anasema nitamwangalia yule mtu anayesikia neno langu kwa kutetemeka, maana analitii na kuliheshimu. Sasa mwingine anaweza kuja kusikia hapa, akitoka hapa yote katupa, umetupa kila kitu. Anasema nenda ukawe mtendaji wa neno, jitakase. Na sasa kwa maombi mafupi hapa mtaomba utakaso. Bwana akutakase. Hebu wewe uombe Mungu akutakase. Na damu ya Yesu ni ya utakaso. Amen. Mungu ibariki. Tuimbe kidogo. Damu ya Yesu inatakasa, neno linatakasa, damu inatakasa. Toba yako tu wewe endelee. Aliyekuwa amevamiwa mpaka amechoka, kwa neno hili useme nafufuka kwa jina la Bwana Yesu. Sema amen. Nataka kuwa mtu msafiri, naelekea kwa Baba. Funike macho hapo ulipo. Moto zao zote Bwana ukasimame mwenyewe. Bwana Yesu ukasimame mwenyewe. Roho wa Bwana ukawasaidie wavuke salama, maana wao ni wasafiri, wenyeji wao ni mbinguni, hapa siko kwao, muda wao ni mchache. Lakini Bwana sasa hivi wamepata neema kupita hapa, watakase katika damu yako, watakase katika damu yako iliyomwagika msalabani. Kwa jina la Yesu, kila mmoja apokee uwezo wa kushinda katika jambo linalosimama mbele yake. Katika jina la Yesu Kristo pokee. Katika jina la Yesu Kristo mkono wa Bwana ukusaidie. Katika jina la Yesu Kristo hai, pokea msaada wa Mungu katika jina la Yesu Kristo hai. Msaada wa Bwana ushuke kwa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo hai. Mwokozi, msaada wako Mungu ushuke kwa jina la Yesu Kristo hai, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaweza kwa kiasi. Yesu na kuabudu. Mungu wa ninakuabudu. Oh, Yesu. Yuko Yesu hapa. Yuko Yesu hapa, anakupenda sana. Huenda anaona jinsi unavyosumbukia maisha. Neno hili ni maonyo kwako kwamba weka tahadhari katika maisha yako, maana wewe ni msafiri. Sasa nenda ukamwombe Mungu, kila mmoja aombe Mungu, na ninyi mnaopita mbele tutaomba pia kwa Mungu kwa ajili kama uongezeke zaidi kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo hai, amekuja mbele, anahitaji msaada wako. Bwana apokee kutoka kwako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikae pamoja na watumishi wako katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wa Mungu unayotisha na unaongoza uwe na maisha ya kijana huyu katika mambo yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Anayesimama mtumishi wako katikati yake, mkono wako Mungu usimame kuponya na kutetea kwa jina la Yesu ushindi.
Kwa kuwa wamenyenyekea, wainue, watetee katika yote wanayopitia. Kwa jina la Yesu Kristo, mkono wako Mungu usimame na mtumishi wako, uvushe kwa damu ya Yesu, awe salama. Na Bwana Mungu mshike, atembee pamoja na wewe hata siku zinazokuja mbele, baraka zako zisipungukie. Kristo Yesu uliyekufa wako walishangilia, tunakungoja. Asante kwa neno lako. Ni saa ya kufika hitimisho la ibada hii kwa sasa, na neno lako ambalo limesema hapa Mungu likae katika kila moyo wa mmoja mmoja, ikafanyike afya ya kiroho, ikafanyike nguvu ya kutembea katika safari. Kwa jina la Yesu, wanapotawanyika watumishi wako, nenda nao, tuwaweka mkono mwako, tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hapa.